Amen. God bless you. This is the right moment to listen to the word of God. So I approach our brother Walton and God bless him.
Hallelujah. Mungu awabariki.
God bless you.
Que Dieu vous bénisse.
God bless you.
It's once again
Mara tena
a very good evening
tena ni jioni nzuri
that the Lord has given unto us.
Bwana ametupatia
that we should appear before Him
ili tuonekane mbele zake
and partake of the blessings.
na kushiriki baraka.
Hallelujah. I am noticing a small weakness that I want us to address.
Nimetambua udhaifu mmoja ambao nataka niseme.
We are almost not praying when we are told to pray.
Sisi sote hatuombi wakati tunaambiwa tuombe.
When we are told to pray,
Wakati tunaambiwa tuombe,
we should raise our voices to God.
tunapaswa kupaza sauti zetu kwa Bwana.
We are almost silent.
Lakini sisi sote tunakuwa kama tunanyamaza.
I don't know whether we are ashamed.
Sijui kama tunaona haya.
You can pray even in your own mother tongue.
Unaweza kuomba hata katika lugha yako ya mama.
Yes, we have come here to pray.
Ndiyo. Ndiyo, tulikuja hapa ili tuombe.
And when we pray, we are pouring out our hearts to God.
Na wakati tunaomba, hapo tunafungua moyo wetu kwa Mungu.
And then God pours His blessings to us.
Na Mungu naye anashusha baraka yake juu yetu.
Because He says,
Kwa sababu anasema,
"Ask and it shall be given to thee."
sema muombe nanyi mtapewa.
So please, let us be praying.
Kusema tafadhali, acha tuanze kuwa naomba.
When we are asked to pray, I think every one of us should approach the Lord joyfully
Wakati tunaomba kuomba, nafikiri kila mmoja wetu angemkaribia Bwana na furaha na kuomba na kuomba tena.
and pray and pray and pray. As early as 2015,
Karibuni mwaka wa 2015
I heard Brother Frank say repeatedly
nilisikia ndugu Frank anasema kwa uchungu sana
that we have had a lot of preachings
ya kwamba tumekuwa na mahubiri nyingi,
and now we should pray.
lakini sasa tunapaswa kuomba.
And he was saying that one day
Na alikuwa akisema kwamba siku moja
people will assemble at the Krefeld Mission Center,
ya kwamba watu watakusanyika kwenye chumba ya kimishonari huko Krefeld, lakini si kwamba wasikie neno,
not particularly to hear the word, but to pray and pray until we are filled with the Holy Spirit.
lakini ili waombe na kuomba tena hadi watajazwa na Roho Mtakatifu.
I am not scolding you, siwakemei,
Mimi tafadhali, I'm not rebuking you, lakini ninawahimiza
but I'm encouraging you that this is our part.
ya kwamba hii ndio sehemu yetu, tunapaswa kufanya hiyo.
We must do it. Brother Branham said, God answers every prayer.
Ndugu Branham alisema, amen, Mungu anajibu kila ombi.
He answers every prayer.
Anajibu maombi yote.
So we must pray.
Ni kusema tunapaswa omba.
We must pray at home.
Tunapaswa omba nyumbani.
We must pray more in the church when we assemble together.
Tunapaswa kuomba sana katika kanisa wakati tunakusanyika pamoja.
Amen.
Amen.
And then God will come down
Na hapo Mungu atakuja
and you will feel His presence.
na atajazwa na uwepo wake,
And things will not be the same again.
na hatutakuwa tena wale wale.
I once went to a believer's church.
Siku moja nilienda katika kusanyiko la waamini,
After we had sung and we were told to pray,
wakati tulikuwa tumeketi na kuambiwa kuomba,
everybody was just mumbling. Shh, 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 shh.
kila mtu alikuwa tu anapiga piga mdomo.
Now, under such circumstance,
Sasa chini ya hiyo hali hiyo kama hiyo,
what do you expect God to do for you?
sasa ni nini ndio unatarajia Mungu afanye kwa ajili yako?
But again, I heard one time a minister in the message
Lakini tena nilisikia siku moja muhuduma katika hii ujumbe, na tena ni mchungaji
and a pastor addressing the congregation
akisema na kusanyiko lake,
that we do not need to pray. We don't need to pray.
akisema hatuhitaji kuomba, tuna nabii na tuna ujumbe.
We have the prophet. We have the message. Now we just have to believe.
Sasa tunapaswa tu kuamini.
If the Lord Jesus was present physically,
Kama Bwana Yesu angelikuwa haiko hai leo,
he would have rebuked him.
angelikemea huyo mchungaji
And he would have told him, "Satan, "Go behind me."
Na angelimwambia shetani, kwenda nyuma yangu.
And I think I've heard it several times.
Na nafikiri nimekwisha kusikia hii mara nyingi.
Once a pastor of the Message took note that I was praying a lot.
Kuko siku moja kuko mchungaji alikuwa amegundua kwamba mimi nilikuwa naomba sana.
So he came to advise me, telling me, "Brother, why do you punish yourself so much?
Sasa akakuja kunionya. Akiniambia, ndugu, kwa nini unajitesa sana?
Why do you fast?
Kwa nini unafunga chakula?
Why do you always pray?
Kwa nini unaomba sana vile?
You are like a small foolish child."
Wewe tu ni kama mtoto mwenda wazimu.
You know, when a child is walking and he sees the moon, he thinks that when he's walking, he makes the moon to move.
Unajua wakati mtoto yuko anatembea na anaona mwezi, yeye anafikiria kwamba wakati yeye anatembea ndo anaacha mwezi nayo inatembea.
And when he stops, he makes the moon to stop.
Na wakati anasimama anasema hapa mwezi nayo unasimama.
So he told me that God is not going to do things because I pray.
Sasa akaniambia kwamba Mungu yeye afanye mambo kwa sababu mimi naomba.
God is going to act because he has said he's going to do what he's going to do.
Kisha akasema ya kwamba Mungu atatenda kwa sababu alisema kile ambacho atafanya.
So I do realize that in the Message churches of Kenya,
Kisha nikatambua ya kwamba katika kanisa za ujumbe huku Kenya
people hardly pray.
watu wanaomba vigumu, yani kwa marahaba
And if you don't pray, you are denying yourself a privilege before God.
sana. Kama hamuombe hapo, wewe uko unajiima neema mbele ya Mungu,
In the Bible, we are urged to pray.
kwa sababu katika Biblia tunaombwa kuomba.
Pray always.
Tuombe kila saa, tuombe pasipo kuchoka,
Pray without ceasing. Pray that you may not fall into temptation.
ili tusianguke katika majaribu.
You know, there are temptations coming every day.
Mnajua kuna majaribu ambayo inakuja kila siku.
For example, one day I went to the shop to buy groceries.
Kwa mfano, siku moja nilienda kwenye shop, kwenye duka kununua groceries,
And the shopkeeper gave me back so much money after I had paid him.
na ule ambaye alikuwa anaweka fedha kwa duka akanipa pesa mingi.
So I counted them.
Sasa nikahesabu hizo pesa,
I took the change he was supposed to give me.
nikachukua chenji yangu ambayo angepaswa kunipa, kisha nikimwambia, bwana, hii pesa ya juu ni yako, sipashi kuenda nayo.
Then I told him, "Sir, this excess money is yours. I should not go with it." Then he looked at me.
Kisha akanitazama akasema asante.
He said, "Thank you." But you know, if you're not careful, the devil can tell you, "Take that money, take that money.
Unajua kama wewe si mwakini angeweza kuambia chukua hiyo pesa, chukua hiyo pesa.
You have not stolen, he has given to you."
So haukuona kwamba amekupea, ungekuwa na mtu mwingine ndio.
And if you do that,
Na kama unafanya hivyo, wewe ni mwizi
you are a thief. And the devil is the thief.
na ibilisi ni mwizi.
So you have taken part with the devil.
Ni kusema wewe umechukua upande wa ibilisi, na ijapokuwa ulipaswa kuwa mwamini, na kwa sababu umechukua ngambo ya ibilisi, sasa anakujia
And you should be a believer. And because you have taken part with the devil, now he comes to you and he begins to walk with you and he begins to trouble you, and you'll never pray again.
na anaanza kutembea pamoja na wewe na anaanza kukusumbua, na hautaombaka tena.
If you want to pray, you will fall asleep
Na kama unataka kuomba utasikia unasihisi usingizi.
and such like things. So we must pray.
Ni kusema tunapaswa kuomba, tunapaswa omba.
We must pray.
Amen.
Once I ministered in a believer's church.
Tafadhali.
I ministered in a church of believers.
Asa muhuduma katika kanisa la waamini,
And thank God, I thank God that I taught them to pray.
na siku moja alishukuru Mungu. Mimi nashukuru Mungu ya kwamba niliwafundisha kuomba na walianza kuomba na walianza hata kufunga chakula,
And they began to pray. They even began to fast. And testimonies began to come.
na ushuhuda mwingi ukaanza kutoka.
One young brother came to the church testifying
Kijana mmoja alikuja kanisani ili ashuhudie
that he was praying and fasting on one Saturday.
ya kwamba alikuwa akiomba na kufunga, ilikuwa Jumamosi moja.
And in the evening after he was through,
Jioni wakati alimaliza kuomba, alienda kumtembelea ndugu,
he went to visit a brother. And that brother was sick of malaria.
na huyu ndugu alikuwa anagonjwa malaria.
So when he approached the brother and greeted him, saying, "God bless you,"
Sa wakati alifikia huyu ndugu na akamwambia, akamsalimu, Mungu akubariki, hiyo malaria yake ikatoweka.
the malaria disappeared. He blessed him in the name of the Lord.
Akambariki katika jina la Bwana, na alisema hiyo maneno na nguvu za Mungu,
He spoke those words with the power of God. And power came and blessed the sick person and he was healed.
na nguvu zikakuja zikabariki huyo mtu na akapona. Amen.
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 So let us not be ashamed of praying.
Ni kusema tusikuwe na haya ya kuomba.
Raise up your voices to God.
Raise up your voices to God.
Paza sauti yako kwa Mungu.
Communicate your needs to God.
Ujulishe Mungu mahitaji yako.
We always have needs every day.
Sisi sote tuna mahitaji kila siku.
And God is our Father.
Na Mungu ni baba yetu.
I think women who have little children, they know this very well.
Amen. Nafikiri wanawake ambao wana watoto wachanga wanajua hii vizuri.
An infant can only cry to communicate their needs.
Mtoto anaweza kulia ili ajulishe mahitaji yake.
That is why you find an infant crying so many times a day.
Ndio kama unaweza ona mtoto amelia sana kwa siku.
When they are hungry, they cry.
Na wakati wana njaa wanalia.
When they have soiled their clothes, they cry.
Wakati wanahitaji wabadilishe manguo wanalia.
When they are sick, they cry.
Wakati wanasikia kiu wanalia.
And whenever a mother hears an infant cries,
Na wakati mama anasikia mtoto akilia,
she must run and attend to her urgently.
anapashwa kimbia na kuenda kwenye huyo mtoto iko.
She can't neglect the cry of an infant.
Hawezi kuacha mtoto aendelee kulia.
And you have to take note, God is our Father.
Na mnapaswa kujua kwamba Mungu ni baba yetu.
And we are born again.
Na sisi tumezaliwa upya.
And therefore we are little children living in a world of darkness, living in a world of temptations.
Na kwa hiyo sisi ni watoto wachanga. Tukiishi katika ulimwengu wa giza. Tukiishi katika ulimwengu wa majaribu.
Amen.
Amen.
After all, where did denominations come from?
Isipokuwa hiyo sasa madhehebu zilitoka wapi?
Where did the confusion in the message come from?
Mchangamano katika ujumbe ilitoka wapi?
On which day?
Ilikuwa ni siku gani?
Wednesday. On Wednesday,
Siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano.
I wanted to watch the Lord's Supper as was celebrated at Temka.
Nilikuwa nataka nione meza ya Bwana gizi ilisherekewa kwenye kusanyiko la Temka Goma.
As I was still scrolling,
Na wakati nilikuwa napitisha
I came across a certain church of believers.
nikakutana kanisa moja ya waamini
And I said, okay, let me find out what they do.
na nikasema acha nione nini wanafanya.
So I listened just for about 1 minute or less.
Nikasikiliza muda wa dakika moja ama nusu.
This minister was very excited.
Sasa huyu mhudumu alikuwa kabisa na nguvu sana,
And he was telling his congregation that the seven thunders will give them the rapturing faith.
na alikuwa akiambia kusanyiko lake ya kwamba ngurumo saba zitawapa imani ya kunyakuliwa.
And you could see all the congregation jump up in joy.
Kisha nikaona kusanyiko wote ikiruka na furaha.
And that was my first time to hear a thunder minister preaching.
Na hiyo ilikuwa siku yangu ya kwanza kusikia mhudumu mwanafundisha ngurumo akihubiri.
Hallelujah.
Amen.
Seven thunders were never written.
Na kwanza ngurumo saba hazikuandikwa kamwe.
Therefore, it is not part of God's word.
Ni kusema hazo si sehemu la neno la Mungu. Amen.
Ministers are commanded to preach the word.
Wahubiri wanashurutishwa, wanaomba kuhubiri neno.
The word that we must preach is in the Bible.
Neno ambalo tunapaswa kuhubiri liko katika Biblia.
So if John was told,
Ni kusema kama Yohana aliambiwa
do not write what the seven thunders have said
ya kwamba usiandike kile ngurumo saba ilisema,
and seal them so that nobody may have access to them,
lakini uzitie yako muhuri ili kusiwe mtu ambaye atazijua.
how therefore can a minister say that the seven thunders will give us faith to be raptured?
Sasa namna gani mhudumu atafikia kusema ya kwamba ngurumo saba zitaleta imani ya kunyakuliwa?
Where will you get the seven thunders? Where will you get the seven thunders?
Hizo ngurumo saba tunazipata wapi?
And I believe all this is coming because people don't pray.
Na naamini hii mambo yote inakuja kwa sababu watu hawaombaji. Amen.
The Lord taught us how to pray.
Na Bwana alitufundisha jinsi ya kuomba katika maombi ya Baba.
In the Lord's Prayer, He said, when you pray, say, give us this day
Inasemeka wakati mnaomba mseme, utupe siku ya leo chakula chetu la leo.
our daily bread. And Jesus is the bread of life.
Amen. Na Yesu yeye ndiye mkate wa uzima.
So when you pray with all your heart to your heavenly Father
Ni kusema wakati unaomba na moyo wako wote kwa Baba aliye mbinguni
to give you the daily bread,
ili akupe chakula chako cha kila siku,
how can he fail to give you the true word?
namna gani anaweza Shindwa kukupa wewe neno la kweli?
He has said, "Ask and it shall be given to you."
Kwa sababu alisema muombe na mtapewa.
And if you pray diligently,
Na kama unaomba kwa bidii,
God must give you what you have asked him.
Mungu anapasha kupatia kile ambacho umeomba.
So even before you come to church,
Kusema hata mbele ukuje kanisani, amen, omba Mungu
pray to God and ask God that he may speak to you by his word when you come to the church.
Amen, na uombe Mungu ili akuzungumzie kwa njia ya neno lake wakati unakuja kanisani.
Pray for the servant of God
Ombea mtumishi wa Mungu
that God may use him.
ili Mungu amtumikishe.
Amen.
Amen.
Because if you don't pray, you are not diligent.
Kwa sababu kama huombi, wewe hauna bidii,
And perhaps you don't have any need.
na huenda wewe hauna hata hauhitaji kitu,
And the devil is watching you.
na ibilisi iko anakutazama,
Then he will come because you are not praying.
na kisha atakuja kwa sababu hauombi,
And he will give you seven thunders.
na atakupa ngurumo saba.
Let us be praying.
Acha tuanze kuomba.
If you pray, God is very faithful.
Kama unaomba, Mungu ni mwaminifu sana.
He has said that we evil parents
Na alisema sisi wazazi wabaya
cannot give to our children a snake when they ask for an egg.
hatuwezi kupatia watoto wetu nyoka wakati wanatuomba yai,
Neither can we give to our children a stone when they ask for bread.
na hatuwezi kupatia watoto wetu jiwe wakati wanatuomba mkate.
How much therefore will our Father in heaven give us the Holy Spirit who cry to him day and night?
Ni mara ngapi Baba yetu aliye mbinguni atakosaje kutupa Roho Mtakatifu sisi ambao tunamulilia kila siku?
Let us develop this attitude of prayer.
Acha tuanze na tuboreshe hii hali ya maombi.
Yes, let us read First Peter
Acha tusome katika Petro wa kwanza.
4:7.
Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 7.
But the end of all things is at hand. Be ye therefore sober and watch unto prayer.
Amen. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Tuombe.
Amen. Let's pray.
Our Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
we are grateful to you.
sisi ni wenye shukurani kwako.
Thank you for this great privilege.
Asante kwa hii neema kubwa.
Thank you for assembling us here before you.
Asante kwa kutukusanya mahali hapa mbele zako.
Thank you for giving us the convenience to assemble here.
Asante kwa kutuwezesha tuungane ili tukusanyike hapa.
Thank you for every brother and sister whom you have brought here.
Asante kwa kila ndugu na dada ambaye umemleta hapa.
Thank you for this fellowship.
Asante kwa hiyo ushirika.
My Lord, we have read the scriptures.
Bwana wangu, tumesoma andiko.
Lord, you must help us, otherwise we will be lost.
Bwana, unapaswa kutusaidia, isipokuwa tutapotea.
Many have read these scriptures
Wengi wamekwisha kusoma hii andiko, lakini wamepotea na hii maandiko,
and are lost with these scriptures because you did not breathe unto them in these scriptures.
kwa sababu hukuleta pumzi ya uzima katika hii maandiko.
Lord, we know that we are mortals and weak,
Lakini tunajua Baba kama sisi ni wadhaifu na wenye kufa,
and therefore we fully depend on thy assistance.
na kwa sababu ya ile sisi sote tunakutegemea asilimia msaada wako.
May you breathe life into the scriptures we have read.
Ulete uzima katika andiko ambayo tumetoka kusoma,
May you speak to us through the scriptures that we have read.
na ikupendeze useme nasi kwa njia ya andiko ambayo tumetoka kusoma.
May you fill us with the Holy Spirit
Ikupendeze utujaze na Roho Mtakatifu
and lead us into the truth.
na utuongoze katika kweli.
Be merciful to me, O God,
Uwe na rehema juu yangu,
that I may be used of you to speak your word.
ili nitumikishwe, ili niseme neno lako,
May I never deviate to the left or to the right.
na nisiende kwa kuume ama kushoto.
Lord Jesus Christ, you have said we must live by every word that proceeds from your mouth.
Bwana Yesu Kristo, ulisema ya kwamba tunapaswa kuishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako,
And we are assembled here expecting that.
na tunakusanyika hapa tukitarajia kuona hiyo.
So give us this day our daily bread
Sasa siku ya leo utupe chakula chetu cha kila siku,
and nourish our souls and prepare us for your second coming.
na ni hapo ndo nafsi zetu zitatayarishwa kwa ajili ya ujio wako wa pili.
We pray in the name of our Lord Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Well, I had prepared something I wanted to speak on,
Nimetayarisha kitu ambacho kwa juu yake nitasema leo.
which was a continuation of what we were speaking on Sunday, on Wednesday.
Ni kusema ni kuendelea na ile mambo ambayo tulizungumza siku ya Jumatano.
But upon coming to this place,
Lakini mbele nifike mahali hapa,
I found out that I cannot do it.
nilitambua ya kwamba sitaweza kuifanya.
I feel directed otherwise
Nilihisi kinyume ya hiyo,
to address the issue of prayers.
kusema tu kuambia kwa sababu ya shida ya maombi.
Amen.
Amen.
The end of all things has come.
Mwisho wa mambo yote imefika.
The message which we love and listen to
Ujumbe ambao tunapenda na ambao tunasikiliza,
is also called the end time message.
nayo inaitwa ujumbe wa wakati wa mwisho.
This message could only be preached at the time of the end.
Na hii ujumbe inahubiriwa tu kwa wakati wa mwisho.
It could not be preached in the days of Martin Luther.
Haingeweza kuhubiriwa kwa wakati wa Luteri.
It could not be preached in the days of John Wesley.
Haingeweza kuhubiriwa kwa wakati wa John Wesley.
Neither could it be preached in the Pentecostal revival.
Na kwanza haingeweza kuhubiriwa katika uamsho wa Kipentekosti.
The end time had to come first.
Mwisho wa nyakati ilipaswa ikuje kwanza,
Then God had to give us the message for the end time.
na Mungu alipaswa kutupatia ujumbe kwa wakati wa mwisho.
So the message we are sharing is the message of the time of the end.
Ni kusema hii ujumbe ambao tunachangia, hii ni ujumbe wa wakati wa mwisho.
And when we are approaching the end,
Na wakati tunakaribia mwisho, Biblia inasema
the Bible has said, be sober.
muwe na kiasi.
Be sober.
Muwe na kiasi.
Do you think somebody preaching seven thunders that is not written in the Bible, do you think such a person is sober?
Je, mnafikiri mtu ambaye anahubiri ngurumo saba ambazo ziko katika Biblia, mnafikiri huyu mtu ana kiasi?
Preaching things that are not written.
Kuhubiri mambo ambayo hayaandikwi,
And they keep on referring to God's prophet.
na kisha anaendelea kusema ni nabii wa Mungu ndio alisema.
Yes, that is the trick of the devil.
Ndio. Hiyo ni kazi ya shetani.
Even in the Garden of Eden, when he approached Eve,
Hata katika bustani la Edeni, wakati Ibilisi alimkaribia Hawa,
he started by saying, did God really say?
alianza na kusema, je, Mungu alisema kweli kweli?
Did God really say?
Je, Mungu alisema kweli kweli?
So, even the same who preaches the seven thunders,
Hata wale ambao wanahubiri ngurumo saba
they must refer to the prophet of the hour,
wanapaswa kusema ya kwamba ni nabii ndo alisema, nabii wa wakati,
because he had the message for the day.
kwa sababu yeye ndo alikuwa na ujumbe kwa ajili ya siku ya leo.
They cannot be so foolish to refer to Martin Luther,
Hawawezi kuwa wenda wazimu sana wasema ya kwamba ni Luteri ndo alisema,
because the message of Luther was preached in the days of Luther.
kwa sababu ujumbe wa Luteri ilihubiriwa kwa wakati wa Luteri.
Today it is a rotten something.
Leo ni kitu ambacho kimeoza.
That is why you find the church called Lutheran Church.
Na ndio kwa maana leo utaona kanisa ambayo inasema ni kanisa ya Luteri.
If you look at them carefully,
Kama wangelikuwa wenye makini sana,
they are everything that is in the Roman Catholic Church,
wana kila kitu ambacho kinatoka katika kanisa la Kikatolika Kiroma, kwa sababu hao wanajazwa na mana yenye kuoza.
because they are feeding on rotten manna. So where the battle is, is within the message.
Sorry.
Where the battle is, is within the message.
Mahali ambapo Vita iko ni katika ujumbe.
Yes.
Ndiyo.
The message of the hour.
Ujumbe wa wakati.
The message of the hour is where the trouble is.
Ni katika ujumbe wa wakati ndio kuna vita sasa.
So we are told to be sober.
Sasa tunaambiwa tuwe na kiasi.
You know, when somebody is drunk with alcohol,
Unajua wakati mtu amelewa na pombe,
the alcohol goes into the head
hiyo pombe inaenda katika kichwa chake na inaingia katika akili yake.
and interferes with the brain. Sometimes it denies the brain oxygen, enough oxygen.
Wakati mwingine inabeba hiyo oxygen,
Then the brain suffocates.
kisha unaona akili yake inakosa, yani anapoteza akili.
And when the brain lacks oxygen,
Na wakati akili inakosa oxygen,
it stops to function.
inaacha kutumika vizuri.
Then when your brain fails to function,
Na wakati akili yako inaacha kutumika,
instead of walking upright,
kuliko utembee ukisimama hivi, utaanza kuendaenda tu hivi.
you begin to stagger. Instead of speaking soundly,
Kuliko kusema kwa sauti,
you begin to utter abusive words
unaanza kusema na maneno mamoja unaikosa.
and misbehave yourself.
Sorry.
And misbehave yourself
Na unajikamata vibaya kwa sababu wewe hauna kiasi.
because you are not sober. And Christians too can fail to be sober.
Na Wakristo vile wanaweza shindwa kuwa na kiasi.
Once I was in a believer's church,
Siku moja nilikuwa katika kanisa la waamini
and I heard the preacher
na nikasikia mhubiri akisema wazi wazi, akisema kwamba the Lord has already come.
say very clearly, Bwana alishakuja. Then there was this photo that was taken on the 28th of February 1963.
Na hiyo sorry.
Photo, picture.
Akasema hiyo picha ilitwaliwa mwaka wa 1963 ndio.
The photo has a pillar of cloud with the likeness of the face of our Lord Jesus Christ.
Na hiyo picha ina
Iko na sura ya Yesu Kristo.
yes, it has the face of Jesus Christ, yes.
The photo was not taken by a believer.
Na hiyo picha haikuchukuliwa na muamini.
It was scientists and unbelievers who made that photo.
Ilikuwa wanasiasa ndio walifanya hiyo picha.
So this minister could lift that photo
Sasa huyu mhuduma angeweza kuinua hiyo picha
and prove to the congregation that the Lord has come.
na kuhakikishia kusanyiko lake ya kwamba Bwana ameshakuja.
And say, picha yake ndio hii hapa.
And he said this is his picture.
And I looked at the picture and I said,
Sasa nikatazama hiyo picha nikasema,
the camera can only catch what is there.
sasa kamera haiwezi kuchukua inaweza tu kuchukua ile ambayo iko hapo.
Can only catch what is there. So you see, it's very tricky. It's very tricky.
Kwa sababu sasa inaonekana yani ni mbaya kabisa.
Then I thought I did not hear him well.
Na nikafikiria kwamba sikumsikia vizuri.
But he repeated almost 3 to 4 times.
Lakini akarudilia ni karibuni mara tatu mara nne hivyo.
And I was struck with wonder.
Na nilikuwa najiuliza
How can one confess that Jesus has come
namna gani mtu anaweza kukiri ya kwamba Yesu ameshakuja
in this body of weakness,
katika hii mwili ya udhaifu,
with a bald head like this one of mine,
akiwa na upara kama hivi kichwa changu hivyo
with a lot of gray hair?
na nywele nyeupe hivyo?
What is written in the Bible?
Sasa ni nini ndio naandikwa katika Biblia yako?
That we are waiting for our Lord Jesus Christ,
Amen. Ya kwamba sisi tungali na msubiri Bwana wetu Yesu Kristo ambaye atabadilisha miili yetu mizaifu
who shall change our vile bodies and fashion it after his own glorious body.
na kuibadilisha katika mwili wake wa utukufu.
It is written severally
Inaandikwa mara nyingi ya kwamba tutabadilishwa.
that we shall be changed. It is written in the book of Job that we shall go back to our youth.
Inaandikwa katika kitabu cha Ayubu ya kwamba tutarudia katika ujana wetu.
So, if I am still old as I am,
Sasa kama nikingali mzee kama vile niko hapa, ni kwa sababu Yesu haja bado kuja.
it is because Jesus has not come. I believe what is written.
Ninaamini kile kinachoandikwa.
The Bible says when the word of God enters into somebody,
Biblia yangu inasema wakati neno la Mungu linaingia ndani ya mtu, linakupa kuelewa.
it gives you understanding. How therefore can you be a minister misleading the congregation saying, Bwana ameshakuja?
Sa, namna gani wewe unaweza kuwa muhuduma na Unaongoza vibaya kusanyiko lako na kuambia kwamba Bwana ameshakuja.
This minister is not sober.
Ni inaonyesha ya kwamba yeye hana kiasi.
This minister is not alert.
Huyu mhuduma hajui ni nini hatari yenye iko hiyo, na kwa kweli Na
And obviously, he is not praying. He is not praying.
haombi
He has no need
na hana hata hitaji, hana mahitaji, anaamini tu.
before the Lord. He only believes. And he thinks we have the prophet.
Na mambo ya kusema tuko na nabii, tuna ujumbe, tuna ujumbe, Ujumbe la wakati wa
We have the message. We have the message. The end time message. The message that will take us to heaven.
Ujumbe ambao utatufikisha mbinguni.
After you have received the message,
Kisha wewe kupokea ujumbe,
the devil declares war on you.
hapo shetani anatangaza vita pamoja na wewe.
That is why you are told to be sober.
Na ndio kwa maana unaambiwa uwe na kiasi.
That is why you are told to watch
Na ndio kwa maana unaambiwa ukeshe na uombe, kwa sababu ibilisi iko anakuja.
and to pray. Because the devil is coming. Immediately, Brother Branham left the scene and went to glory.
Wakati tu ndugu Branham alitoka katika kazi na akaenda katika utukufu, na Mungu ni mwenye rehema kabisa.
And God be merciful. The devil entered into the house of William Branham.
Hata ibilisi akaingia katika nyumba ya ndugu William Branham
The devil took the son of William Branham, a prophet,
na akashika mtoto wa ndugu Branham akamwambia yeye ni nabii sasa.
Who could think the devil could do such a thing?
Nani angelifikiria kwamba ibilisi angefanya mambo hivyo ya hivyo?
Even the very son that Brother Branham loved the most,
Hata mwana ambaye ndugu Branham alikuwa anampenda sana,
and he began to speak boldly,
na akaanza kusema kwa bidii,
addressing the masses.
Akiambia umati wa watu,
You must listen to the voice of God in the tapes.
Mnapaswa kusikiliza sauti ya Mungu katika kanda,
And nobody should preach to you.
Na hakuna mtu ambaye anapaswa kuwahubiri.
And people listened to him.
Na watu wakamsikiliza.
And then Branham dit, Branham dit started.
Na kisha mambo ya kusema Branham has said, Branham has said started.
Why?
Kwa nini?
Because they were not sober.
Kwa sababu hawakuwa na kiasi.
Neither was anybody alert and prayerful.
Na hawakuwa najua hatari yenye iko, ndio kwa maana hawakuomba hata.
By the time the son of the prophet was addressing the people not to only listen to the voice of God in the tapes,
Kwa ile wakati tu mwana wa nabii wa Branham alianza kuambia watu wa kwamba wasisikie tena mahubiri, wasikie tu kanda.
Brother Ewald Frank had been preaching from 1966, when after the prophet died.
Hapo ndugu Frank alikuwa ameanza kuhubiri tangu mwaka wa 1966.
And he had gone to many nations.
Na alikuwa ameshaenda katika taifa nyingi.
And he had published the message in many nations.
Na alikuwa ametangaza ujumbe katika mataifa mengi.
And if you are a veteran in the message,
Sasa kama wewe ni mzee katika ujumbe,
you know very well that after Branham died,
unajua vizuri ya kwamba kisha ndugu Branham kufariki,
his ministry was over,
huduma yake iliishia hapo,
and God appointed Ewald Frank
na Mungu alisimamisha ndugu Ewald Frank
in a position of leadership
katika kiwango cha uongozi ili aongoze kanisa lake.
to lead his church. Amen.
Amen.
That is how God does his work.
Na ni hivyo ndio Mungu anafanyaga kazi yake.
Why are there so many directions in the message?
Kwa nini leo kuna mielekeo mingi katika ujumbe?
Because people defied God.
Kwa sababu
People defied God.
watu wanajaribu kufasiria Mungu.
Watu walimdharau Mungu.
Watu walimdharau Mungu.
Amen.
Wapendwa, beloved. Yes.
People did not realize that after William Branham, whom did God appoint to continue in the leadership position?
Sasa watu hawakutambua ya kwamba ni ndugu Frank ndo Mungu aliweka ili aendelee na ujumbe.
At every one time, God must always place somebody to lead his church.
Na kila mara Mungu anapaswa kuweka mtu ili aliongoze kanisa lake.
He can never leave his church to go helter-skelter.
Na Mungu hajawahi kuacha kanisa lake lijiongoze jinsi linataka.
After Moses had died, he raised up Joshua.
Kisha Musa kufariki, alisimamisha Yoshua.
And after Joshua had died,
Na kisha Yoshua kufariki,
we are told everybody did what they think was right.
tunaambiwa ya kwamba kila mtu alifanya kile alichoona ni sahihi.
And very soon the people of God, because they lacked a leader,
Na baadaye watoto wa Mungu, kwa sababu wanahitaji kiongozi,
they fell into idolatry
walianguka katika kuabudu sanamu kwa sababu hawakuwa na kiongozi.
because they never had a leader. Then God raised up Samson, Gideon, Jephthah, and this would lead them back to God.
Kisha Mungu akasimamisha Samsoni, Gideoni, Yefuta, na hao wakawarudisha, wakawaongoza hadi kwa Mungu.
So after William Branham had died,
Ni kusema kisha William Branham kufariki,
a great confusion ensued
mchangamano mkubwa ilikuja
that has developed into seven thunders.
na ikaendelea hadi katika ngurumo saba,
Because there is no leadership,
kwa sababu hakuna uongozi yote.
so the devil can speak to you about the thunders.
Sasa hapo Ibilisi anaweza kuzungumzia kuhusu ngurumo saba.
And when the sheep have no leader,
Wakati kondoo hawana kiongozi,
the wolves will come and tear them apart.
Ibilisi anakuja na kuwasambaza.
Paul, when he was leaving the church of Ephesus, going, saying he will never come back,
Paulo wakati aliacha kanisa la Efeso na akawaambia kwamba hatarudi tena,
he said that after his departure,
alisema kisha yeye kutoweka,
grievous wolves would come among the sheep.
mambwa mwitu wakali watakuja miongoni mwa kondoo.
He even prophesied and said
Na alitabiri hata na kusema,
that even from among you here whom I have taught,
na akasema hata miongoni mwenu nyinyi ambao nimewafundisha,
we will arise people speaking perverse things
watu watasimama miongoni mwenu, watu ambao watasema mambo ya utongozi
to draw away disciples and make themselves leaders
na watajifanya wenyewe wanafunzi na viongozi bila hata kazi.
without divine mandate. Such a leader is blind.
Kiongozi kama huyo ni kipofu.
And our Lord has said such a leader will only lead the blind.
Na Biblia inasema ama Bwana alisema ya kwamba kiongozi kwa hivyo ataongoza vipofu ndio,
And he will lead them into the ditch.
na atawaongoza katika shimo.
So many message believers are in the ditch right now.
Ni kusema waamini wengi wa ujumbe huko katika shimo sahihi.
When a minister preaches, says that we should not pray,
Wakati muhuduma anasema kwamba hatupaswi kuomba,
that is because he has fallen into the ditch.
hiyo ni kwa sababu ameanguka katika shimo.
When they are so excited, when seven thunders are told them will give them faith, rapturing faith,
Wakati wanashamra shamra na kusema ya kwamba ngurumo saba zitawapa imani ya kunyakuliwa, ni kwa sababu wako katika shimo,
it is because they are in the ditch due to blind guides.
kwa sababu ya viongozi wao vipofu.
A guide whom the Lord has sent,
Mtu ambaye ama mlinzi ambaye Mungu ametuma,
he will guide you into the word.
amen, atakuongoza katika neno,
Because the Bible says in John chapter 3
kwa sababu Biblia inasema katika Yohana sura 3
that whoever God sends,
ya kwamba yeyote anayetumwa na Mungu
he speaks the word of God.
anasema maneno ya Mungu.
And I am glad the Bible also says
Na mimi nafurahi sana kwa sababu Biblia inasema pia
that those who are of God,
ya kwamba wale walio wa Mungu, amen, wanasikia neno la Mungu.
they hear the words of God. And because the word of God is light,
Na kwa sababu neno la Mungu ni nuru,
it will show you that that is a ditch, don't fall into it.
litakuangazia kukuonesha kwamba hapa kuna shimo, usiingie ndani.
That is why we can't believe the seven thunders.
Na ndio kwa maana hatuwezi kuamini ngurumo saba.
That is why we can't confess that the Lord has come already.
Na ndio kwa maana hatuwezi kukiri ya kwamba Bwana ameshakuja,
The Lord raised us up a faithful and a wise servant.
kwa sababu Bwana alisimamisha mwaminifu na mwangalifu mtumishi,
And the Lord made him ruler over his household.
na Mungu alimuweka kuwa kiongozi wa nyumba yake.
And that house is us who believe.
Amen. Na hiyo nyumba ni sisi ambao tunaamini.
And the Lord commanded him to give us food for the due season.
Na Bwana alimwambia atupatie chakula kwa wakati unaofaa,
And that food is the word of God,
na hiyo chakula ni neno la Mungu, ambayo kama Unaila, Unapata imani.
which if you eat, you develop faith. You develop the rapturing faith.
Unapata imani ya kunyakuliwa.
Even the faith like that of Enoch.
Hiyo imani kama vile ya Enoka.
Enoch had faith.
Enoka alikuwa na imani.
And it is recorded that his faith pleased God.
Na inasemeka ya kwamba imani yake ilimpendeza Na hadi Bwana akamchukua.
And therefore God took him away. Because he was walking with God.
Kwa sababu alikuwa anatembea pamoja na Mungu.
Therefore God took him away.
Na ndio kwa maana Mungu alimchukua.
And we too are assigned to walk with God.
Na sisi tunaitwa kutembea pamoja na Mungu kwa njia ya imani, Tukiamini kweli.
through faith, believing the truth.
Amen.
And we are the seventh church age.
Na sisi ni kanisa la kizazi cha saba.
Even as Enoch was the seventh man from Adam.
Kama vile Enoka alikuwa mtu wa saba tangu Adamu.
And because God raptured Enoch, the seventh man,
Na kwa sababu Mungu alimnyakua Enoka huyu mtu wa saba, huyu huyu Mungu
this same God will rapture us who are living in the seventh church age.
Atatunyakua sisi ambao tunaishi katika kizazi cha saba cha kanisa.
You cannot please God when you are in the ditch.
Amen. Huwezi kumpendeza Mungu wakati uko katika shimo.
You know, in the ditch, there is a lot of filthy water, dirty water, mud and all such dirty things.
Unajua katika shimo Mna maji machafu, mna uchafu, kila kitu kichafu.
I was coming to church. My niece was driving me on Wednesday to church here.
Nakuja kanisani sasa.
When we reached somewhere there, for the first time she saw pigs.
Wakati tulifika fasi moja hivi akaona nguruwe.
Akasema, "Ah, so this is what a pig is."
Akasema, ah, hizi ni nguruwe kubwa
And they are so dirty.
Na ni chafu sana.
That is the nature of a pig.
Hiyo ndio tabia ama hali ya nguruwe.
This word that we are sharing, it is meant to wash us until we become as white as snow.
Hili neno ambalo tunachangia, Amen. Linatarajiwa kutuosha ili tuwe weupe kama theluji.
Therefore, whoever believes the word
Sasa ni kusema yeyote ambaye anaamini
is washed in his heart, his soul, his spirit, his body.
Sorry, anaoshwa katika roho yake, katika nafsi yake Na hata katika mwili wake.
He is washed in his spirit, in his soul, even in his body.
Amen.
That is why our women dress decently.
Ndio kwa maana wanawake wetu wanavaa kwa hali ya heshima.
That is a manifestation of the washing of the water of the word.
Hiyo ni dhihirisho ya kusafishwa na maji ya neno.
Amen.
Amen.
So when you see women not dressed up sufficiently,
Wakati unaona wanawake hawavai vizuri kwa hali ya ni kwa sababu wana tabia hali ya nguruwe ndani yao.
it is because they have the nature of a pig in them. When you hear a minister say you should not pray,
Wakati unasikia mhudumu anasema hampashi kuomba, Hapo ukimbie huyu mtu,
then you should run away. Because that man is equivalent to the serpent who deceived Eve in the Garden of Eden.
kwa sababu huyu mtu ni kama vile nyoka ambaye alitongoza Hawa katika bustani la Edeni.
When you don't pray, what will God give you?
Kama uombe, Mungu atakupa nini?
Surely.
Kwa kweli.
And he has said, pray.
Na alisema ombeni,
Ask and it shall be given to thee.
Ombe na mtapewa.
So if you don't ask, you don't receive.
Kusema kama uombe na hutapokea.
And if you don't receive, a false prophet is coming.
Na kama upokee. Na kama upokee, Nabii wa uongo iko anakuja.
A false prophet is coming. He is coming for you who has the truth.
Anakuja kwa ajili yako wewe ambao uko na kweli, kwa sababu anajua kwamba una kweli.
Because he knows you have the truth. He wants to lead you into the ditch.
Anapenda akubebe hadi katika shimo.
So many message believers are in the ditch.
Ni kusema waamini wengi wa ujumbe wako katika shimo.
Be sober.
Muwe wenye kiasi,
Watch unto prayer.
Kesheni katika maombi,
Because the end of all things has come.
kwa sababu mwisho wa kila kitu imekaribia.
Even the end of false prophecy has come.
Hata mwisho wa unabii za uongo imefika.
Even the end of false teachers has come.
Hata mwisho wa walimu wa uongo imefika.
Even the end of false brethren has come.
Hata mwisho wa ndugu wa uongo imefika.
Because one day the rapture is going to take place.
Kwa sababu siku moja kunyakuliwa itafanyika,
And when the rapture takes place,
na wakati kunyakuliwa inafanyika, waamini wa kweli hawatabaki hapa,
true believers will not be here. Even as Enoch was not here.
kama vile Enoka hako hapa,
They will not be found here again.
hawatakutanika hapa tena.
Even as Elisha never saw Elijah after he was taken to heaven in a whirlwind.
Jinsi Elisha hakumuona tena Eliya wakati alinyakuliwa kisha kuvuka Yordani,
Then they will remain behind.
Na kisha wakabaki nyuma.
The false teachers will remain behind.
Walimu waongo watabaki
And those whom they deceive will also remain behind.
na wale ambao watatuongoza nao watabaki
You know, when we live here in the rapture, when we live here in the rapture,
kwa sababu wakati tunatoka hapa katika kunyakuliwa,
we are going to the New Jerusalem.
tunaenda katika Yerusalemu mpya.
That is our home.
Hiyo ndio nyumba yetu, inatayarishwa kwa ajili yetu,
It is prepared for us. And it is written that liars will never enter into that place.
na inaandikwa ya kwamba waongo hawataingia katika nafasi hiyo,
And those who love lies will also not enter into that place.
na hata wale wanaopenda uongo hawataingia nafasi hiyo.
That is why they won't be raptured.
Ndio kwa maana hawatanyakuliwa.
So you must be very alert.
Ni kusema unapaswa kuwa mwangalifu sana, unapaswa kuwa mwenye kiasi sana.
You must be very sober. How can you be sober?
Namna gani utakuwa mwenye kiasi?
By continuing to feed in the Word of God.
Ni wakati unaendelea kujazwa na neno la Mungu,
Is by praying as we are addressed to pray.
ni kuomba gizi tumeambiwa kuomba.
Amen.
Amen.
If you are prayerful as Hannah, the daughter of Phanuel,
Kama wewe ni muombaji kama vile Ana, mke nani mama yake na Samueli.
who never departed from the temple but prayed and fasted every day for so many years.
Sorry.
She never departed from the temple but prayed every day for so many years.
Yeye hakutoka katika hekalu kwa sababu aliomba muda wa miaka mingi,
And she fasted also.
na alifunga chakula pia,
And she was very old, 84 years old.
na alikuwa amekomaa, alikuwa na miaka 84.
When the Lord Jesus as a baby was brought into the temple.
Tafadhali.
When the Lord Jesus as a baby was brought into the temple,
Wakati Bwana Yesu kama vile akiwa mtoto alibebwa katika hekalu
and the Spirit led her
na Roho ikamuongoza kwa huyo mtoto.
to the child. Amen.
Amen.
Because she was praying and fasting.
Kwa sababu alikuwa anaomba na kufunga chakula.
Therefore, the Spirit led her to the child Jesus Christ,
Sasa Roho Mtakatifu akamuongoza kwa mtoto Yesu
whom Simon had called the salvation of God, which he has prepared for all flesh.
ambaye Simoni alimuita ya kwamba yeye ni wokovu ambao Mungu alikuwa ametayarisha kwa kila wenye mwili wote.
And I want to believe that there were so many people in the temple that day.
Nataka muamini ya kwamba kulikuwa watu wengi katika hekalu siku hiyo.
I believe even the high priest was in the temple.
Ninaamini ya kwamba kulikuwa hata kuhani mkubwa wa hekalu hapo,
But the Spirit did not lead them.
lakini Roho Mtakatifu haiwaongozi.
It's only recorded that Simon and Hannah were the ones led by the Spirit to the baby Jesus Christ.
Roho Mtakatifu ilitaka kuita tu Simoni na Ana ambao walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu kwa mtoto Yesu.
Many had come into the temple to buy and sell.
Wengi walikuja hekaluni ili wanunue na kuuza.
Not so much bothered with very important matters
Si wengi ndio walishurutishwa na mambo ya maana, kwa sababu hawakuwa na kiasi,
because they were not sober. They were not watchful unto prayer.
hawakuwa wenye kukesha katika maombi.
Yes, walikuwa hawakeshi katika maombi.
They were not watchful in prayers.
Therefore, how could God give them what they don't want?
Namna gani Mungu atawapatia kile ambacho hawahitaji?
So it is not enough that we believe the message.
Ni kusema haitoshi tu kama kuamini ujumbe.
Once I was preaching in a believer's church.
Siku moja nilikuwa nahubiri katika kanisa la waamini.
When I was through,
Wakati nilikuwa namaliza mahubiri,
a sister who had come from Nairobi here,
dada ambaye alikuwa ametoka Nairobi hapa katika ujumbe na kanisa kubwa la ujumbe, yes,
a very big message church, kanisa kubwa la ujumbe, she went to a brother
alimwendea ndugu mmoja
and she began to complain.
na akaanza tu kunung'unika.
Why is this brother saying the Lord has not come? And the Lord came a long while ago.
Akasema, kwa nini huyu ndugu anasema ya kwamba Bwana hajakuja, ijapokuwa Bwana alikuja kumepita wakati mrefu?
I even played to them the voice of the prophet.
Nikawatilia hata na sauti ya nabii wasikie,
Instead of reading, I played the voice of the prophet to them.
kuliko mimi nisome, nikawatilia wasikie sauti ya nabii.
Where the prophet whom they believe
Mahali nabii ambaye wanamwamini,
says that Jesus will not come to earth now, it is we who are going to meet him there.
mahali anasema ya kwamba Yesu hatakuja hapa duniani kukanyaga hapa chini, ni sisi ndio tutamkuta katika anga, Tutamkuta katika anga na tunaenda naye mbinguni, na kisha tutarudi naye katika utawala wa miaka 1000.
Then we go with him to heaven. Then we will return in the millennium. I played that tape to her.
Niliwatilia hiyo kanda wasikie.
Oh, she was blind.
Alikuwa kipofu, alikuwa kiziwi na
She was deaf and defiled. Defiled. Amechafuliwa with wrong teachings.
alikuwa amechafuliwa na mafundisho ya uongo.
And I believe they are not praying.
Na nikaamini ya kwamba hawakuwa na wanaomba.
Because if you pray, God must act.
Kwa sababu kama unaomba, Mungu anapaswa tenda.
If you ask God, He must give you what you have asked from Him.
Kama unamuomba Mungu, anapaswa kukupa kile ulichomuomba.
Cornelius was a Gentile.
Kornelio alikuwa mtu wa mataifa.
He was praying and giving alms.
Alikuwa anaomba na kutoa sadaka.
One day an angel appeared to him,
Siku moja malaika akamtokea,
telling him to send for Peter to come and teach him the way of salvation.
akamwambia atume watu waimuite Petro akuja wahubiri neno la wokovu.
He was not even a Jew.
Ye kwanza kuwa Myahudi, alikuwa tu mtu wa mataifa, lakini Mungu alisikia ombi lake na akamtumia malaika.
He was just a Gentile. But God heard his prayers. And God sent an angel. And because angels can't preach,
Na kwa sababu malaika hawezi kuhubiri,
it is not given to angels to preach.
malaika wakupewa kuhubiri.
The angel told him to send for Peter,
Malaika akamwambia aende atume watu waite Petro ili Petro akuje na amhubiri.
so Peter could come and preach to him. Zechariah, the father of John, was very old. Zechariah, the father of John, was very old.
Zakaria baba yake na Yohana alikuwa amezeeka sana,
His wife was also very old.
na mke wake naye alikuwa amekuwa mzee sana.
But when the angel appeared to Zacharias in the temple,
Lakini wakati malaika alionekana kwa Zakaria katika hekalu,
he told him, "Thy prayers have been heard."
alimwambia maombi yako yamesikika.
When therefore the angel told Zacharias that his wife would conceive,
Na wakati malaika alimwambia Zakaria kwamba mke wake atapata mimba,
and Elizabeth being so old,
na Elizabeth alikuwa amekuwa mzee,
so old past menopause,
kwa mzee sana, alikuwa kwa mzee na ameshafukisha wakati wa kuzaa,
Zacharias could not see any possibility.
na Zakaria hakuona uwezekano wowote.
But you see, they had been praying.
Lakini unaona kwamba alikuwa akiomba,
And many years passed by as if God was not hearing them.
na miaka mingi zilipita na Mungu haja wajibu.
But the angel said, "Thy prayers have been heard."
Lakini malaika aliwaambia kwamba maombi yao yalisikika.
What about us who have been born again?
Sasa ni mara ngapi sisi ambao tumezaliwa mara ya pili?
What about us who have been washed in the blood of Jesus Christ?
Ni mara ngapi sisi ambao tumesafishwa katika damu ya Yesu Kristo?
What about us who are so fortunate to be called the sons of God?
Ni mara ngapi sisi ambao ni wenye heri na tunaitwa watoto wa Mungu?
How much, therefore, will God be attentive to our prayers?
Sasa ni mara ngapi ndio Mungu atakosa kuwa makini kwa maombi yetu?
We must pray.
Tunapaswa omba.
Let us find another scripture.
Acha tutafute ingine andiko,
Luke chapter 21.
Luka sura 21
If I can find it very fast. Verses 34, 35, and 36.
mstari wa 36.
And take heed to yourselves, lest at any time your hearts be overcharged with surfeiting and drunkenness and cares of this world, and so that they come upon you unawares. For as a snare shall it come on all them that dwell on the face of the whole earth. Watch ye therefore, and pray always, that you may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man.
Amen. Basi kesheni nyinyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu.
Amen.
Amen.
That is the Lord himself admonishing his children.
Huyu ni Bwana mwenyewe akiomba, akiamuru watoto wake.
After one has believed,
Kisha mtu kuamini,
you are just like a soldier who has enrolled
Wewe ni kama mwanajeshi ambaye ameingia katika jeshi.
And therefore you have to fight.
Ndio kwa maana unapaswa kupigana.
And one of the armor is prayers.
Na moja ya vifaa vyako vya vita ni maombi ama silaha, na ni ya muhimu sana.
Yes, and a very important one. Yes. We are told to be watchful.
Tunaambiwa tukeshe, ni kusema kuwa makini.
That is to be careful. And we are told about drunkenness.
Na tumeambiwa kuhusu kulewa, ulevi.
How can you tell believers not to drink wine?
Sa, namna gani unaweza kuambia waamini wasikunywe mvinyo?
Listening to Bulumba in the day they were celebrating the Saint Sene,
Wakati nilikuwa ninasikiliza Bulumba wakati walikuwa wanasherehekea the Lord's Supper,
I heard him repeat a testimony.
nilimsikia kurudilia ushuhuda.
This testimony he gave it some 3 years ago, and he repeated it.
Hii ushuhuda aliipana, kulikuwa kumepita miaka 3 tena akairudilia.
He was speaking of a woman in the church and a believer
Alikuwa anazungumzia mwanamke mmoja katika kanisa, tena ni muamini,
who had gotten riches.
ambaye alikuwa amepata mali.
And now she was telling another woman who is also a believer
Sasa huyo mwanamke alikuwa anaambia mwingine mwanamke ambaye pia ni muamini
that I wish Jesus would delay his coming
ya kwamba ningetumaini basi Yesu tena akawie kidogo asije,
so that we can enjoy this wealth that we have just received.
ili tufikie kufurahia kukula kwa hii mali yetu.
Such a one is no longer sober.
Huyu mtu wa hivyo yeye si mwenye kiasi.
And the devil has stolen her faith in the word of God.
Na hapo Ibilisi ameiba imani yake kwenye neno la Mungu.
How can I desire that Jesus Christ may delay his coming
Namna gani anaweza kusema Bwana basi abaki tena huko kidogo asirudi,
so that I may ride in a Prado
ili niendeshe Prado gari yangu na niishi katika nyumba ya kifahari
and live in a mansionette with a vile body, in a vile body, kwa mwili wa unyonge?
pamoja katika mwili wa unyonge, yes.
I can fall sick at any time.
Naweza kugonjwa haizuru wakati wote.
It is predicted in these days that natural disasters will increase.
Imesemeka ama ilitarajiwa kusema kama ya kwamba wakati huu hii magonjwa mengi itazushwa,
An earthquake may destroy my house.
na
An earthquake may destroy my house.
hii mtetemeko wa ardhi inaweza kubomoa nyumba yangu.
A fire may burn my house.
Moto inaweza kuunguza nyumba yangu.
I may fall sick.
Naweza kugonjwa.
Those of you who saw me preach in Rongai last year,
Wamoja wenu ambao waliniona nikihubiri huko Rongai mwaka uliopita, nilikuwa nikihubiri nikiwa na maji karibu yangu, kwa sababu kila dakika chache,
I was preaching with a bottle of water near me, drinking every few minutes because I was suffering from diabetes.
kwa sababu nilikuwa nagonjwa magonjwa ya kisukari.
So how can I decide that Jesus may delay his coming so that I continue to suffer diabetes?
Sa namna gani naweza kusema Yesu akawie kidogo ili niendelee kuteseka na magonjwa ya kisukari kweli,
So that I can ride on a Prado?
ili niendeshe Prado?
Such a one is not sober.
Mtu wa hivyo ye si mwenye kiasi.
Such a person deceased to pray a long time ago.
Huyu mtu wa hivi aliacha kuomba kitambo, na
And perhaps she is just coming to church as a formality.
wenda tu anakujaka tu kanisani tu kwa kukuja tu,
Because you must pray.
kwa sababu unapaswa omba.
Jesus is coming soon, you must be ready.
Yesu Kristo iko nakuja karibuni, unapaswa kuwa tayari.
We are told that he's coming at a time we least expect.
Tunaambiwa ya kwamba atakuja kwa wakati ambapo hatutatarajia.
And therefore we are told to pray always,
Na ndio kwa maana tunaambiwa tuombe kila saa
that we may be accounted worthy to escape.
ili tuweze kuepuka. Ndio.
So when the Lord says, pray always,
Na neno la Mungu nasema ombeni kila wakati.
and a minister of the word stands at the pulpit,
Na mhuduma wa neno anaposimama kwenye mimbari
addressing the congregation that there's no need to pray
anaambia watu ama kusanyiko ambao wasiombi,
because they have the prophet, they have the message.
kwa sababu wana nabii, wana ujumbe.
Now they can only believe, because this is the end-time message
Asa ile wanapaswa tu kufanya ni kuhubiri, kwa sababu hii ni ujumbe wa wakati wa mwisho
that is meant to take the believers to the rapture.
ambao inapaswa kuchukua waamini katika kunyakuliwa.
Such a person is not sober.
Mtu wa hivyo si mwenye kiasi.
And has even forgotten that we are living in the end time.
Na kwanza amesahau ya kwamba tunaishi katika wakati wa mwisho,
And has lost the significance of the end time message.
na amepoteza maana ya ujumbe wa wakati wa mwisho.
Don't you know it is written that the Spirit speaks expressly that in the latter times some shall depart from the faith?
Je, hajawahi kusikia ya kwamba Roho Mtakatifu inasema wakati wa mwisho watu watapotoka na mafundisho ya kweli?
Did you hear that very carefully?
Je, mumesikia hii na umakini?
Some shall depart from the faith.
Watu wengi watapotoka kwenye imani.
This is addressing the believers,
Hii inaambiwa waamini, hapana watu wenye Pentecost, hapana Wakatolika, hapana Waanglikani, lakini wale wanaoamini kweli kweli ujumbe,
not Pentecostals, not Catholics, not Anglicans, but the very message believers. Even those who receive William Branham as God's prophet for this hour.
hata wale ambao walipokea William Marrion Branham kama vile nabii wa Mungu kwa wakati,
Even those who receive Ewald Frank as a teacher of the message.
na hata wale waliopokea ndugu Frank kama vile mwalimu wa ujumbe,
We are addressed that among us,
imeonekana ya kwamba miongoni mwetu
some shall depart from the faith.
wamoja watapotoka kwenye imani.
So when you preach seven thunders, you have departed from the faith that was once given unto us.
Usema wakati unahubiri ngurumo saba, tayari umeshapotoka kwenye imani. Sorry.
The faith that was once given unto us.
Lakini hiyo imani ambayo ilipewa kwetu mara moja,
When you say the Lord has come,
wakati unasema kwamba Bwana ameshakurudi, hapo umepotoka kwenye imani,
you have departed from the faith. And the scriptures is fulfilled in you.
na hii andiko inatimilika ndani yako.
Some shall depart from the faith,
Wamoja watapotoka kwenye imani,
giving heed to seducing spirits
na hata na watatongoza na roho za utongozi, ndiyo,
and to the teaching of devils.
na mafundisho ya kishetani.
That is what is written in the Bible. 1 Timothy chapter 4, verses 1.
Ile ndio inaandikwa katika Biblia, Timotheo wa kwanza sura ya 4.
Teaching of the devils. Let us read it to be more sure.
Mafundisho ya shetani. Acha tusome hii.
1 Timothy chapter 4, verses 1.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of the devils.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema hivi.
Mstari wa kwanza peke yake.
Nipane wazo vizuri tafadhali. Ni pili tafadhali. Inasema hivi. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Amen.
Amen.
That is the Holy Scriptures.
Hii ni maandiko matakatifu.
Wengine katikati ya waaminio
Others among the believers
will depart from the faith.
watajitenga na imani.
Imani ya Yesu Kristo.
The faith of Jesus Christ.
They will depart from this faith,
Watajitenga na hiyo imani.
giving heed to seducing spirits
Hata katika roho za kudanganya
and doctrines of the devils.
na mafundisho ya mashetani.
If the seven thunders is not written in the Bible,
Kama ngurumo saba haziandikwi katika Biblia, na kisha kuna mtu ambaye anahubiri ngurumo saba, hiyo tu inaonyesha kwamba yeye ni mwanafunzi wa shetani.
and one is preaching seven thunders, isn't this simply the doctrine of the devils? If it is written, we shall go back to our youth at the return of Christ.
Kama inaandikwa ya kwamba tutarudia katika ujana wetu kisha kurudi kwa Yesu Kristo,
And all you people can see me old as I am.
kisha nyinyi mnaendelea kuniona mimi mzee gizi niko hapa,
And I told you how I suffered from diabetes the other year but one.
na nimewaambia kwamba namna gani niliteseka na magonjwa ya kisukari katika hali ya unyonge hivi, nasimama mbele ya madhabahu na anaambia kusanyiko ya kwamba the Lord has already come.
Then in that condition, in that vile condition, I stand at the pulpit and I tell the congregation, Bwana alishakuja. When somebody preaches like this, he has departed from the faith
Mtu ambaye anahubiri hivyo amepotoka, amejitenga na imani,
and is teaching the doctrine of devils.
na hapo anafundisha mafundisho ya mashetani,
What did the doctrine of the devil do to Eve in the Garden of Eden?
ile ambayo mafundisho ya Ibilisi ilimfanyia Hawa katika bustani la Edeni.
It brought death.
Ilileta kifo,
It separated mankind from fellowship with God
ilitenganisha mwanadamu na kuhusiana na Mungu na ikileta mateso, mateso mengi kabisa.
and subjected us to all the suffering and pain. And now we are waiting for the Lord Jesus Christ to come and take us out of all these troubles.
Na sasa tunasubiri Bwana wetu Yesu Kristo akuje na atutoshe katika hizo shida zote.
But a warning is passed to the message believers. A warning is passed to the message believers
Lakini kuarifiwa imepewa waaminio
that some shall depart from the faith.
ya kwamba wamoja watajitenga na imani.
In 1963,
Katika mwaka wa 1963
the Lord descended to speak to his prophet,
Bwana alishuka ili aende asemezane na nabii wake
to commission him to preach the seven seals.
kumpatia kazi ya kuhubiri mihuri saba.
Mihuri saba.
Ndiyo,
So that was not the return of Christ.
hiyo haikuwa kurudi kwa Yesu Kristo, kwa sababu kama unasoma Biblia
Because if you read the Bible, we are told that in a moment, in the blinking of an eye,
inaambiwa kwamba kwa kufumba na kufungula jicho
we shall have come from earth to glory.
tutatoka hapa na tunaingia katika utukufu.
But if a scientist who is not a believer
Sasa kama mtu wa siasa ambaye yeye si muamini
had all the convenience to focus his camera
alipata wakati wote atazame katika kamera yake
and record that phenomenon,
na kurekodi hiyo tukio,
And I'm made to understand that that cloud remained there even several minutes after sunset.
na nilifikia kuelewa kwamba hiyo nani wingu ilibaki hapa hata kisha muda dakika chache.
Several minutes. Several minutes after sunset.
Ilibaki hapa kisha jua kuzimika. Ndio.
So if that is the return of the Lord,
Sasa kama hii ilikuwa ni kurudi kwa Bwana,
what was he doing there for several minutes after sunset?
sasa walikuwa wanafanya nini kisha jua kulala?
So that even the unbelievers who will not participate in the rapture could see and record.
Kwa sababu hata nao wasioamini ambao
That was not the return of Christ.
hawatashiriki kunyakuliwa wangebaki kuiona. Hiyo si kurudi kwa Yesu Kristo.
And if you think that is the return of Christ, you are listening to the teachings of the devils.
Na kama ingelikuwa kurudi kwa Yesu Kristo, hapo uko unasikiliza mafundisho ya mashetani.
The devil will not want you to pray,
Na kwanza shetani hatapenda wewe uombe,
because the devil knows how faithful God is.
kwa sababu shetani anajua ni mara ngapi Mungu ni mwaminifu.
Therefore, when God has said pray and he will respond,
Sasa wakati Mungu amesema muombe na atajibu,
the devil knows God will answer your prayers.
sasa shetani anajua kwamba Mungu atajibu maombi yenu.
So he causes you not to pray,
Sasa anakufanya usiombe
so that there's nothing you can receive from God.
ili usipokee kitu chochote kwa Mungu,
Then you are left like a sheep without a shepherd.
na kisha unabaki kama vile kondoo bila mchungaji.
Now he can ravish you like a grievous wolf. He can ravish you.
Na anaweza kukumeza, kukuchukua kama vile nani mbwa mwitu. Ndio.
And that is what has happened to so many message believers.
Na ile ndio imefikia kwa waamini wengi wa ujumbe.
Imagine you come to church and you confess the Lord has come.
Fikirini unakuja kanisani na kisha unakiri ya kwamba Bwana ameshakuja.
So what is the purpose of your coming to church?
Sasa shabaha yako ya kuja kanisani iko wapi? Ni gani?
If Christ would arrive in this hour, if Christ would arrive in this hour, I will leave this Bible here and go with him in the moment of the blinking of an eye.
Sorry. Kama Kristo anafika kwa saa hii, nitaacha hii Biblia hapa na nenda pamoja naye. Kwa hiyo wakati wa kufumba na kufungula jicho.
So if you come to church and confess Bwana alishakuja,
So kama unakuja kanisani and you say that the Lord has already come, ni kusema wewe humngojei.
then you are not waiting. You have listened to the teachings of the devils.
Wewe umesikiliza mafundisho ya mashetani na wewe si mwenye kiasi.
You are not sober. You are drunk.
Wewe ni mlevi.
But the Bible says, pray always that you might be accounted worthy to escape.
Lakini Biblia inasema tumuombe kila wakati ili mufikie kuepuka hiyo mambo.
Immediately after the rapture,
Kisha tu kunyakuliwa,
the great and dreadful day of the Lord will set in.
siku kubwa na kubwa ya Bwana itaingia sasa.
Great and dreadful.
Siku kubwa na ya kuogopesha.
I don't want to understand what is great and dreadful,
Na mimi sitaki hata nielewe ni nini ndio hiyo siku kubwa na kuogopesha.
because there's so much of heaven waiting for me.
Kwa sababu kuna mambo mengi huko mbinguni ambayo inaningojea.
So I don't want to know what is dreadful.
Kwa sababu ndio kwa maana mimi sihitaji hata nijue siku kubwa ya kuogopesha ni lini.
Let them who are listening to the teaching of the devils
Acha wale ambao wanasikia mafundisho ya mashetani na wale ambao si wenye kiasi
and those who are not sober and those who are following blind guides,
na wale ambao wanafuata walinzi wa vipofu.
let them wait for the dreadful day of the Lord.
Acha wasubiri hiyo siku ya kuogopesha Bwana.
They will know what dreadfulness means.
Watajua hiyo siku ya kuogopesha inamaanisha nini.
They will be wailing and gnashing of teeth.
Sorry.
They will be wailing and gnashing of teeth. Watakuwa wanalia na kusaga meno.
Amen.
That is what the dreadful day of the Lord has for them who do not believe.
Na ni hiyo ndo siku ya kuogopesha Bwana inawatayarishia.
So, my brothers and my sisters, let us pray.
Ndugu zangu na dada zangu, acha tuombe.
If you don't pray, it is so easy to lose what you have.
Na kama hamuombi, ni rahisi kupoteza kile unacho.
So many message believers have lost the message.
Waamini wengi wa ujumbe wamepoteza ujumbe.
Some have even gone far away to say William Branham will return.
Na kwanza wengine wameenda mbali na kusema ndugu Branham atarudi tena.
I don't know whether they went to hell and got such useless things.
Sijui ya kwamba wataenda jehanamu na mambo ambayo hayana maana kama hiyo, kwa sababu ni uongo.
It is a lie. It is a lie. And the lie is the language of the devil.
Kwa sababu uongo ni uongo wa shetani.
And a lie is the word of God perverted.
Na uongo ni neno la Mungu ambalo limegeuzwa.
And it is the devil who perverts God's word.
Na ni shetani tu ndio anageuza neno la Mungu.
To them who are not remaining sober, to them who do not remain sober,
Kwa wale ambao hawatabaki wenye kiasi
and to them who don't pray.
na kwa wale ambao hawaombi.
So we are in a battle.
Ni kusema tuko katika vita.
We are fighting.
Sisi tu tunapigana.
Take the whole armor of God
Muchukue silaha zote za Mungu na mpigane,
and fight, because temptations must come.
kwa sababu majaribu yanapaswa kuja
And you have to fight.
na unapaswa kupigana.
It is written, as I finish,
Inaandikwa gizi namaliza hapa
that those who overcome, those who overcome the battles, those who overcome the deception that is in the world, those who overcome the false teachings,
ya kwamba wale watakaoshinda, wale ambao watashinda vita, wale ambao wanashinda hii machafuko katika dunia, wale ambao watashinda mafundisho ya uongo,
they are the ones who will sit on the throne of our Lord Jesus Christ.
ndio wale ambao wataketi kwenye kiti cha enzi cha Bwana wetu Yesu Kristo.
So one of the ways of overcoming is being constant in prayers.
Na njia moja ya kushinda ni kubaki kila mara katika maombi.
Yes, ask God to help you.
Ndiyo kuomba Mungu akusaidie.
When you discover this secret, you will be very happy.
Wakati utatambua hiyo, utakuwa mwenye furaha.
How did the two brothers feel?
Namna gani wandugu wawili wanahisi?
This one who was fasting and the one who was sick.
Huyu ambaye alikuwa alifunga chakula na huyu mwingine alikuwa mgonjwa.
Imagine you tell a brother, you greet a brother in Christ,
Fikiria tu unasalimu tu ndugu katika Kristo.
Que Dieu vous bénisse.
You say God bless you.
Then the malaria vanishes.
Na kisha malaria inatoka.
Then he testifies to you, brother, I was sick before you came.
Na kisha anakusudia hapo hapo ya kwamba ndugu, nilikuwa mgonjwa mbele ufike.
I've been sick the whole day.
Nilikuwa mgonjwa siku yote.
But immediately I heard your Que Dieu vous bénisse,
Sasa wakati nilisikia God bless you, tena sihisi malaria.
I'm not feeling the malaria. It is gone from me.
Imeshanitoka.
Amen.
Amen.
If we pray constantly, we will remain sober, we will be wise, because only the wise will be raptured.
Kama tunaomba kwa bidii, tutabaki wenye kiasi na tutakuwa wenye hekima. Ni tu wenye hekima ndio watanyakuliwa.
The foolish will not be raptured, because fools don't pray.
Wajinga na wazimu hawatanyakuliwa.
That is why they believe foolish things.
Kwa sababu ndio kwa maana wanaamini mambo ya kipumbavu,
It is so foolish to say Jesus has come. I tell you, you don't need to tell somebody Jesus has come.
kwa sababu nawaambia hamuhitaji kuambia mtu ya kwamba Yesu amekuja, kwa sababu wakati Yesu atakuja, wakati atakuja atatubadilisha na atatubeba mbinguni.
When the Lord Jesus Christ comes, when he will come, he will change us. He will take us into heaven. We won't be here anymore.
Hatutakuwa tena hapa, tutaacha hii
We will leave this body. We will dress in the heavenly body. We will be busy celebrating.
tutavaa mili ya mbinguni na tutakuwa tukisherekea.
You don't be a diabetic.
Na hata mtu ambaye anagonjwa kisukari,
And in a diabetic state, drink water all the time. You say, Bwana alishakuja.
wewe unagonjwa magonjwa ya kisukari, unakunywa maji kila siku, unasema Bwana ashakuja.
You look like a pig when you speak like that. You look like a pig when you speak like that.
Au unafanana nguruwe wakati unasema hivyo.
We are waiting for our Lord Jesus Christ.
Sisi tunamsubiri Bwana wetu Yesu Kristo.
He will come soon as you have sung.
Atakuja karibuni.
And when he comes, he will receive us unto himself.
Na wakati anakuja
He will receive us unto himself.
atatupokea kwake.
And like
Na kama vile Enoka hakuonekana duniani, ni hivyo ndo hatutaonekana tena hapa.
Like Enoch was never found on earth, so will we not be found here. We will not return to this fellowship because we will have a fellowship in heaven.
Hatutarudia katika ushirika hapa, kwa sababu tutakuwa na ushirika mbinguni.
So how so foolish are you coming to church and again coming to church confessing Bwana alishakuja, Bwana alishakuja?
Ni kusema na wewe tu ni mpumbavu wakati unakuja kila siku na kusema Yesu ashakuja.
Oh, it's a terrible thing for a believer to be in the ditch.
Wewe shetani ameshakubeba, ashakuingiza katika shimo.
It is terrible for a believer to fall into the ditch.
Ni hatari sana kwa muamini kuanguka katika shimo.
You begin to make foolish confessions.
Unaanza kukiri mambo ya kipumbavu,
And you know the foolish virgins never made it.
na unajua bikira pumbavu,
And that is the foolishness that made them miss the rapture.
na hiyo ndio itaacha upumbavu ule ndio itaacha wanakosa kunyakuliwa.
I am urging you to be alert, to be prayerful.
Nawaomba muangalifu na muwe wenye kuomba.
You know, even the pleasures of this world can steal away the message from you and bring you back into the world and lose your focus of the near return of Jesus Christ.
Hata hii anasa za hii dunia inaweza kukuibia hii ujumbe na inakurudisha katika ulimwengu, na kisha utapoteza umakini wako kwa huu wakati wa mwisho.
We are determined to go to heaven.
Sisi tunatarajiwa kwenda mbinguni.
Rise up, brothers and sisters.
Tusimame ndugu na dada,
I want us to sing one song.
nataka tuimbe nyimbo moja.